Jamani, Qur'ani hii katika mfumo wake, Qur'ani ni tawasuli. Qur'ani ni tawasuli. Hii Qur'ani tunaisoma wala sio dua. Qur'ani ni tawasuli. Kwa nini tawasuli? Na kwa nini tumeitumia Qur'ani katika kufanya dua mbalimbali? Kwa nini tusimwambie Mungu ya Rabbi, mimi na kadha kadha kadha, ukaishi hapo tu? Kwani Mungu hakuelewi? Kwa nini Qur'ani sasa? Qur'ani ni tawassuli, na hili ni himizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasilata, nyie waumini mcheni Allah, lakini tafuteni wasila wa kumfikia Allah. Tawassul, tawassuli ambazo ni muttafaqun alaihi ziko za aina nne. Aina ya kwanza inaitwa tawassulu, atawassulu bizamani, yani unatawasali kwa zama, na ndio maana unaambiwa siku ya Ijumaa kuna saa inaitwa saatul ijaba, yani kuna muda ukiudiriki huo, ukiomba dua muda huo huo mujarrabu, saatul ijaba. Lakini pia tunahimizwa kuna wakati wa usiku mwingi, ukiamka majira fulani, basi pale ukiinua mikono yako Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja mbingu zinakuwa hazina panzia, si ndio eh? Si mnasomaga hayo hapo eh? Sasa hii yote maana yake ni tawassul bizamani. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba kwenye wakati mwingine anakuwa hayupo? Anayeombwa usiku na anayeombwa wakati huo wa mchana, si ndio yule yule mmoja? Kwa nini aseme kwamba usiku kuna sijui ukimwomba Allah pale mbingu zinakuwa ziko wazi? Kwa nini hiyo tawassulu bizamani? Atawassulu bizamani. Kwa hivyo tunachokifanya ni kutumia wasila ili tufike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye yale matakwa yetu tunayoyataka. Lakini pia kuna atawassulu bil makani, aina ya pili, kwamba kuna kutawasali kwa mujibu wa mahala, na ndio maana utaona wazi si tumekaa mahala panaitwa msikiti, si ndio eh? Hapa ni msikitini. Kukaa msikitini pia ni tawassul, na kuna ibada moja inaitwa itikafu. Itikafu haipatikani isipokuwa ndani ya msikiti, si ndio eh? Lakini ukiangalia kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema, wajuilat liyal ardu masjidan wa tahura, ardhi yote hii imewekwa kuwa ni sehemu ya msikiti, lakini pia ni sehemu ya kuchukulia tahara. Kwa nini usikae itikafu nyumbani kwako? Kwani hakuna ardhi pale? Kwa nini isiswi kukaa itikafu shambani kwako? Sio ardhi ile? Wajuilat liyal ardu masjidan, ardhi yote Mtume anasema kuwa ni msikiti. Sasa kujengwa jengo kama hili likaitwa msikiti, watu wakawa wanafanya ibada mule ndani kwa utukufu wa mahala, kwa utukufu wa mahala tunafanya tawassul bil makani, kwa utukufu wa mahala hapo, basi Allah subhanahu wa ta'ala tunamwambia mambo yetu kadha wa kadha. Kwa itikafu huwezi kukaa nje ya msikiti ikawa itikafu. Kwa nini isifae? Ushawahi kujiuliza swali hilo? Tawasuli hiyo. Kule Maka watu wanaokwenda Maka kule kuna sehemu inaitwa Raudha. Pale ukiswali rakaa mbili sijui kuna faida gani, wenyewe wanajua. Lakini pia kuna Hajarul Aswad. Ile ni sehemu ile. Zote zile kuna makamu Ibrahim, zile sehemu zile zina utakatifu wake. Lakini zile tawassulu bil makani. Kuna atawassulu ya tatu inaitwa tawassulu bil hali, kutawassal kwa mujibu wa hali. Hii bitawassul bil hali hii ndio unaona tunaitumia Qur'ani kwa hadhi iliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani iwe ni sehemu ya kutatulia mambo yetu kadha wa kadha. Maradhi tunatumia bana kusoma sura hii bana mara kadhaa, tawassuli ya aya hii, unaona bana, khawasi ya aya hii, basi kwa tatizo hili linaweza likasambaratika. Tawassuli hiyo bilhali, kwa sababu ya hadhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa Qur'ani.
Kwani kwa nini usimwambie tu ya Rabbi, mimi bwana mimi naumwa, au mja wako huyu anaumwa, mponye? Kwa nini utumie Qur'ani, utumie aya za Qur'ani? Kwa nini utumie hizo sura? Inaitwa tawassul bil hali. Na ndivyo hivyo hivyo kwa kutazama hadhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ipo atawassul bin nabii sallallahu alayhi wasallam kwa hadhi yake. Siku moja niliwahi kusema pahala kwamba inafika wakati kuna watu tunajifananiza moja kwa moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile tunatoa naye draw. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatoa naye draw. Haiko hivyo. Hadhi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepewa na Allah mwenyewe, hadhi yake tofauti ya mimi na wewe. Nilitoa mifano kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mate yake yalibadilisha ladha ya maji ya chumvi kwenye kisima. Mate ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nikajaribu sasa, hebu tufananize mate yako wewe, tuone kisimani kuna maji ya chumvi, alafu tukuite wewe bwana mkubwa uyatemee mate yale maji yabadilike kutoka kwenye ladha ya chumvi yawe matamu yanyweke. Na hayo mate, nikasema wazi, hayo mate utakayoyatema uyateme ukiwa peke yako, sio watu wanakuona ndio unatemea kwenye kisima, watu wanahama hapo. Yaani hata kuoshea vyombo tu atakuwa hayafai. Unafananaje na Mtume? Kwa hiyo atawassulu bil hali, kutokana na hadhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa kiumbe wake huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunatumia tawassuli kupitia yeye pia. Ndio hiyo alhali utaona Qur'ani tunaitumia kwa ni tawassuli. Jamani, hii Qur'ani yenyewe siyo dua, yenyewe ni tawassuli. Na ndio maana tukishasoma tukimaliza, kwa sababu tunaamini kwamba tawassuli ya Qur'ani kila herufi moja ina thawabu, kila herufi moja ina thawabu, kila herufi moja ina thawabu, tena herufi moja thawabu 10, si ndio eh? Sasa hapa tumesoma herufi ngapi tumezipata? Alafu mwisho Allahumma asli thawaba ma qara'nahu min alquran. Mungu tunakuomba sasa zipeleke thawabu kutokana na kile tulichokisoma kinachotokana na Qur'ani, thawabu zake hizi zilizozipata, hii tawasuli, thawabu tulizopata zote hizi, haya mpelekee sasa ndugu yetu. Ndio mwisho tunamrehemu hapa. Tunaanza kuisambaza sambaza huko kwa mtume, kwa manabii, kwa nani, kwa nani, kwa nani, na wale pia wote kama ni tawasuli tunapita nao wale, kisha tuna ahli maksudi khaswa, yule tunayemkusudia. Kwa hiyo hii ni tawasuli tuliyoifanya, lakini tawasuli hii vile vile utaona inakwenda moja kwa moja mpaka katika hata kama kuna chakula kilichoandaliwa tawasuli. Je, chakula hakina thawabu? Chakula kina thawabu, kuwalisha watu chakula kuna thawabu. Fi kulli kabidin harra sadaqa, ukilisha ini lenye joto kuna sadaka. Manake ukimlisha mtu aliyekuwa hai kuna sadaka. Sasa sadaka inazima joto la makaburini. Inna sadaqata la tudfi'u hara alquburi, hadithi ya Mtume swalla sallam. Sadaka inakwenda kuzima kaburini, kuna joto AC moja wapo ni sadaka. Mimi naamini hapa pia kuna sadaka kadhaa zilizoandaliwa, lakini pamoja na yeye mwenyewe alivyofanya sadaka tunjaria ya kujenga jengo hili na kuyafanya mengi aliyoyafanya, maana yake zote ni tawasuli, kwamba nikiondoka tawasuli zangu hizi zinafuate kila kitakachokuwa kinapatikana kupitia hayo niwe napata na anapata, hakuna shaka kwenye hilo. Kwa zote ni atawassulu bil hali, kuna tawassulu bil makani, atawassulu bizamani, mwisho kuna atawassulu bil a'mali, kuna kutawasali kwa matendo, amali zetu. Ukifanya amali unatawasali. Mfano kuswali, kuswali ni katika amali hizi, tena amali swaliha, amali njema. Swali linakuja pale pale, kwani wewe hauwezi kumuomba Mungu akakuelewa mpaka uswali? Maswahaba alikuwa mtu akipatwa na janga la aina yoyote, akiona mambo hayaeleweki, anaswali rakaa mbili, alafu ndo anamwambia Mungu jambo lake. Kuna sunna inaitwa sunnatul haja. Kwa nini swala? Tawasulio, kwa sababu swala ni katika amali swaliha. Ukimwambia Mungu jambo lako, Mungu hawezi kukutelekeza baada ya nini? Hizo rakaa zako.
Sasa ujiulize, hizi sunnatul haja zimewekwa za nini?